Kwa mfano changamoto za mikopo, lakini ndani ya mwaka mmoja huu, bajeti ya mwaka 2021 na 2022, wilaya ya Muheza imetoa kwa mfano milioni 337 kama mikopo ile asilimia 10, na kati ya hiyo milioni 152 zimekwenda kwa vikundi 27 vya akina mama. Akina mama oye! Ambapo naamini kabisa kwamba kwa elimu inayotolewa juu ya mikopo kwa akina mama, mikopo hii inakwenda kuisaidia jamii nzima, sio akina mama tu. Akina mama ndio walezi, wakina mama ndio wanatunza familia. Mimi nimeona kwenye maisha yangu yote, miaka yote hii, akina mama wachache mno wanaoweza kutelekeza familia zao. Huu upande mwingine sitasema lolote leo, lakini inafahamika kwamba akina mama wao ndio wanaizibeba familia zao kama mayai, kusema ukweli. Kwa hivyo mimi niko hapa kuwahakikishia kwamba tunajua ukubwa wa jeshi lenu, tunajua umuhimu wa nguvu ya akina mama hasa kwa wakati huu, na tunajua ya kwamba mwaka 2025 mna jambo lenu juu ya Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi tunawaunga mkono. Kakaangu mmoja anasema mambo matatu ambayo unatakiwa kuyafanya wakati unakwenda kuongea mbele za watu ni kwanza, unasimama uonekane, unasema usikike, na unamuomba Mungu wako usiongee mpaka ukawakera wanaokusikiliza. La kwanza la kusimama nionekane nimelifanya, la kusema nikasikika nimelifanya, na naamini mmenisikia kweli. La tatu, nimemwomba Mungu wangu nisiendelee kuongea hapa watu wote wakashindwa kunishangilia mwisho wa siku. Akina mama oye! Zilizomfanya awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hivi. Lakini 2025 anataka kuona akina mama wakimweka rais. Hili jambo linawezekana, hili jambo sio gumu kwa sababu zozote zile zilizopo duniani. Akina mama oye! Mama zangu, hakuna wakati ambapo matatizo mengi ya kijamii ambayo sana sana yanawagusa akina mama yanakwenda kutatuka kama huu. Unaweza kuona miradi mingi ya maendeleo, pochi la mama limefunguka kweli kweli. Sisi kwa mfano kwenye wilaya ya Muheza, tokea wilaya hii imeanzishwa mwaka 74, tumekuwa na vituo vya afya viwili ambacho ni Ubwari na kile cha Mkuzi ambacho kimepatikana miaka kadhaa hii. Lakini katika miezi michache ya mama hii tunakwenda kupata vituo vya afya vitatu, na kituo cha afya cha kwanza cha tarafa ya Gongwera fedha zake pia tumeshaingiziwa milioni 250 za kuanzia. Kwa hiyo unaweza kuona miaka 46 tumehangaika na vituo viwili, miezi kadhaa ya mama tunapiga vituo vitatu vya afya. Mama Samia oye! Miradi mingi kwenye masuala ya elimu. Ndani ya miezi kadhaa hii sisi tumejenga madarasa 51 ambayo yako katika hatua za umaliziaji. Mamangu wa Mhamba anaweza kuwa shahidi wangu. Kuna madarasa kule Mhamba mpaka anaitwa madarasa ya Mwana FA. Yale ni madarasa ya Mama Samia mama. Madarasa 51 ndani ya miezi michache hii. Hali kadhalika kwenye miradi ya maji, kuna mradi mmoja unaitwa mradi wa Wahindi ambao ulikuwa unasuasua toka mwaka 2013 wakati lengo lake lilipokuja, lakini kakaangu Jumaa Aweso amenihakikishia kwamba wiki hii wanakwenda kuusaini ule mradi. Mama Samia oye! Kwa hiyo mradi wa maji, unaweza kuona kwamba tatizo kubwa la maji katika mkoa wa Tanga linawasumbua zaidi ya kina mama. Hakuna wakati mzuri ambapo matatizo ya kina mama, matatizo ya jamii zetu yanakwenda kutatulika kama huu. Akina mama oye! Kwa hivyo natoa mifano hii michache ili muone kwamba kuna umuhimu wa kumuunga mkono sana Mama Samia, kwa sababu pamoja na kwamba nchi nzima inamuunga mkono, sitegemei mwanamama yoyote, sitegemei mwanamke yoyote akae nyuma kwenye jambo hili. Swala kwamba wanawake mna jambo lenu mwaka 2025, viongozi wa jambo hilo wanatakiwa kuwa akina mama wenyewe. Na mimi naamini kwa jinsi pochi la mama lilivyofunguka, miradi inavyofululiza, mambo mengi yanavyorekebishika, Hakuna uchaguzi utakuwa rahisi kwa Chama cha Mapinduzi kama uchaguzi wa mwaka 2025.
Kwanza kabisa nimefurahi sana kuwaona hapa kina mama. Mbunge aliongelea swala zima la mikopo, alichomekea akataja na idadi, lakini mimi nataka kuwaambia wakina mama wote tuliokutana hapa leo, wengi sisi ni viongozi katika maeneo tunayotoka, si ndio? Lakini hatufanyi kazi yetu inavyotakiwa. Kwa maana hiyo, hatuhamasishi wanawake kutumia fursa ya kuchukua mikopo ya halmashauri. Tunawaacha kina mama wenyewe wanajivutavuta, wanajisogeza, wanafanya hivi na hivi kuulizia mikopo, lakini mmoja wapo ya kwa sababu bunge akasema mama amefungua pochi lake, 10% za halmashauri pia ni pochi la mama. Kwa maana nyingine, ile mikopo inatakiwa iwafikie wakina mama wote wa wilaya ya Muheza, lakini msukumo bado ni mdogo sana. Niwapongeze wakina mama wa tarafa ya Muheza. Kuna tarafa nne wilaya ya Muheza, kuna Amani, Mbwera, Ngomeni na Muheza. Wakina mama wa Muheza wanafanya yote, mnafanya vizuri, lakini wa Muheza wanafanya vizuri sana katika swala hilo la mikopo. Muheza oye! Bora yangu kwenu leo hii tutakapokuwa tunaadhimisha siku ya Umoja wa Wanawake Tanzania leo hii, tuondoke na hii kama ajenda kutoka kwa mkuu wa wilaya. Tuhakikishe tunawakusanya kina mama katika vikundi. Kwa kufanya hivyo, wakina mama wale ambao hawajaweza kufika leo hii wataona ni namna gani Mama Samia anawatetea, ni namna gani Mama Samia anaona tabu wanazozipata. Kwa hiyo ameamua kurejesha 10% katika maeneo yao ili waweze kujikwamua kiuchumi. Wakina mama oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.